Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi binafsi niseme ninasikia kuheshimiwa sana na Mungu kuwapo katika madhabahu ya Moto Ulao. Hiki kibao nakionaga Facebook. Leo nimesimama mbele yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, kwa majina yangu nafikiri nijitambulisha asubuhi, na bila shaka nikiangalia sura zote zinaonekana ni za asubuhi. Kabla sijaanza kusema kile ambacho Mungu anatamani tuseme pamoja jioni ya leo, yes, niseme tu hautapata nafasi ya kulala. Haleluya. Hautapata nafasi ya kulala. Kwa kama ulikuwa unahisi unaelekea kulala, basi nikuhakikishie hutapata nafasi ya kulala. Lakini tunaamini sana katika siku hii ya leo, kulingana na vile ambavyo kusudi la kuwepo kwa hii siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la kuwepo kwa hii siku. Kwa tunaamini sana katika siku hii kulingana na kusudi la hii siku kuwepo. Bila kukupotezea muda, nitakusomea kichwa cha somo letu la leo. Kinasema hivi: sababu za kuzaliwa kwa Yesu. Sababu za kuzaliwa kwa Yesu. Sababu za kuzaliwa kwa Yesu. Hicho ndo kichwa cha somo la leo, kama utakuwa unaandika ukiwa kama mwanafunzi mzuri wa darasa la Moto Ulao. Yes. Tukizungumzia kwa nini Yesu anazaliwa, manake ilikuweko sababu ambayo ilipelekea mbingu kusababisha huyu Yesu aliyekuwa mbinguni atoke mbinguni na aje duniani kwa ajili ya kuja kutizama mazingira halisi tulionayo, lakini hiyo haikuwa sababu kuu. Sikiliza nikwambie, tutakuwa na sababu, sitatumia muda mrefu, nitazungumzia sababu tatu tu. Hizo zingine tutakuja kuzungumza wakati mwingine tukipata nafasi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tukizungumzia kuzaliwa kwa Yesu, ina maana kabineti ya mbinguni ama Mungu pamoja na jopo zima linalomzunguka aliona kuna sababu ya kumtoa Yesu mbinguni na kumleta duniani. Lakini kwa nini anamleta duniani? Manake kulikuwa na project ambayo Yesu ilimlazimu kutoka mbinguni na kuja duniani kuikamilisha. Sasa hiyo project iliyomleta duniani ndio tunazungumzia kama sababu, kwamba walipokaa wakatizama wakasema sababu hii na hii ama kusudi hili na hili limpeleke Yesu duniani akazaliwe ili apate kulitimiliza. Manake kulikuwa hakuna namna nyingine yoyote angeliweza kutimiza hilo kusudi isipokuwa kuzaliwa katika mwili wa mwanadamu na kuja kuishi kama mwanadamu, then aweze kutimiza kusudi lake. Sema amen.
Amen.
Sababu ya kwanza ya kuzaliwa kwa Yesu duniani ilikuwa aje kuwaokoa watu na dhambi zao. Hilo ndo kusudi kuu. Yaani hilo ndilo lilikuwa kusudi kuu, kuwaokoa wanadamu, yaani mimi pamoja na wengine wote ambao tulikuwa tukihesabika katika dhambi, sasa tupate nafasi nyingine ya kuondolewa dhambi zetu, then tukazaliwa upya, tukasahauliwa kwenye mambo ya zamani, then yakaja mambo mapya ambayo katika hayo tuweze kuhesabiwa haki kama watoto wa Mungu.
Amen.
Sikia nikwambie, kuna mtu anaweza akaniuliza ni kwa sababu gani? Sikiliza, Yesu anapozaliwa anaishi, anafikia umri wa kwanza kuitenda kazi, ndipo ambapo sasa anaanza kulitimiza lile kusudi. Maana yake aliyekuwa mtakatifu analazimika kuzivaa dhambi za wanadamu, analazimika kuchukua dhambi za wanadamu. Maana yake yeye alizaliwa akiwa mtakatifu, lakini anavaa dhambi za wanadamu ama anabeba dhambi za wanadamu.
Lengo ni moja, ni kwamba mwanadamu mmoja aliyekuwa mwenye dhambi asikae tena kwenye dhambi. Ndipo tunapoita huyo mwanadamu anazaliwa mara ya pili. Manake aliyechukua dhambi yako anakusababisha wewe na mimi uzaliwe ukiwa hauna dhambi. Hiyo ndio kusudi. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, ni mstari maarufu sana, na umaarufu wa mstari umekuja kutokana na ile sinema ya Kristo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasikiliza huko na wanaona. Sikiliza nikusomee, alafu nikwambie vizuri kwa nini Mungu alifanya hiki kitu. Ukiwa na Biblia yako utaweza kusoma pamoja na mimi. Yohana 3:16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Ngoja nikwambie kitu. Unajua watu wamegeuza Krismasi kana kwamba ni sikukuu ya dini. Wamegeuza Krismasi kana kwamba ni sikukuu tu ya watu kuamua kutoka out. Yaani wanaposherehekea leo kesho Krismasi, wanawaza kuvaa vizuri. Wanaposherehekea Krismasi wanawaza kula. Wanaposherehekea Krismasi wengine wanawaza kulala baa wakinywa pombe. Kwa nini? Kwa sababu wanajua Krismasi ni sikukuu ya dini, kitu ambacho si kweli. Sikiliza nikwambie, tunapotamka Krismasi tunamaanisha ya kwamba huyu mtu anakumbuka ule wakati wa process ya toba ilivyofanyika, hata badiliko la maisha ya mwanadamu likatokea. Hivyo tukitamka Krismasi tunazungumzia maisha ya toba yaingie kwenye maisha ya muamini mmoja, ajitizame kwenye kioo.
Yes.
Krismasi ni kioo cha maisha ya mwanadamu.
Mm-hmm.
Yaani akisikia Krismasi, yaani hata kama kulikuwa kuna mtu anampigiaga simu, anapaswa kuweka mbali.
Mm-hmm.
Anasema hii ndio time yangu ya kujicheki kwenye kioo, wapi namkosea Mungu. Ndio maana halisi ya Krismasi.
Mm.
Sikia nikwambie, ulipokuwa na mtoto akazaliwa, alafu siku unaposema unaadhimisha happy birthday ya mwanao, manake unakumbuka ambavyo namna Mungu alikupa furaha wakati mtoto analia, wewe ulikuwa unacheka, unasema Bwana amenibariki tumbo langu. Mwingine akasema Bwana amenipa uzima wangu, maana katika huyu mtoto ninajiona mimi. Ni watu wako huko, yaani mchungaji, usiamini, amini ama unaamini mwenyewe. Wako watu kwenye vilabu saizi wanasubiri Krismasi na wameshika bia kwa sababu wanaamini kwamba Yesu alikuwa mlevi. Haleluya!
Amen.
Sikiliza nikwambie, mwingine yuko baa saizi, yuko guest. Na kama yuko guest, maana yake anatenda dhambi kwa jina la Yesu. Sikiliza mwenye jina atakachomfanya. Haleluya! Hiyo ndio maana halisi ya Krismasi. Maana ukiona tumefika Krismasi, yani kaa kwenye kioo, uanze kutizama unakosea wapi, jambo gani unataka ufanye vizuri. Ndio maana halisi ya Yesu kuzaliwa. Maana anapozaliwa, kama kuna mtu maisha yake alikuwa amekufa, ayafufue tena upya.
Yes.
Sasa mwanadamu hapati muda wa kujitathmini, anakosea wapi? Akiona tu Krismasi ya kwanza imepita, amenunua na kagauni, mwingine amenunua na suti, amenunua na viatu vipya. Haleluya! Hiyo ndio maana halisi ya Krismasi. Hiyo ndio maana halisi tunaposema tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Maanake tunataka tuone maisha mapya yanatokea kwenye maisha ya mwamini.
Yes.
Yaani mlokole mmoja ambaye anasema mwaka 2023 nimetembea mguu pande mguu sawa, mguu pande mguu sawa. Sasa hivi nataka kutembea miguu yote iko hapa, naenda na Yesu.
Mm.
Haleluya. Hapana, kuna yeye anatakiwa kumpenda Yesu kama mwenda wazimu, ili naye aonyeshe uenda wazimu wake kwako.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili na yeye aonyeshe kitu kwako. Watu wengi wanataka kumfanya Yesu kama chuma ulete. Yaani wakiwa na uhitaji, then wanakuja kanisani. Ndio Mungu akishampa kitu alichokuwa anahitaji, utasikia anapita kule kama kanisa ni kituo cha polisi. Haleluya!
Amen.
Tunaposema Christmas tunamaanisha badiliko la maisha ya mtu. Yesu alishaondoka, hayuko tena duniani. Alishatimiza kazi aliyokuja kuifanya. Hapa tunaposema Christmas tunakumbuka alama ya wokovu wa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Hata ananiangalia anasema mbona kama anataka kuturukia. Hapana, mimi sikuruki wewe. Yaani ile nguvu inayosababisha utende dhambi ndio inayotaka kuirukia.
Hallelujah.
Haleluya. Tunaenda 2024, sema amen.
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 Maana mwingine anasemaga tutaenda kwa neema. Hapana, tunaenda 2024, sema amen.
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 Kama unakufa mwanangu, kufa wewe. Sisi wengine hatuna huo mpango. Wewe kufa tu, sisi hatuna huo mpango. Kwanza nakufanya mwanangu kijana mbichi kabisa hivi hadi jasho linanitoka. Haleluya.
Amen.
Piga makofi sema amen. Piga makofi sema amen. Hapo nataka tu niwape siri. Unajua kwa nini hili kanisa huko liko wazi? Manake tuna wa huko ndani tunafundisha, lakini walioko nje tunawahubiria.
Yeah.
Haleluya. Kuna watu hawawezi kuja kanisani. So kama hawawezi kuja kanisani, wacha Mungu awatumie sauti huko huko waambie kwamba Yesu anaokoa.
Yes. Yes.
Maana ya kuzaliwa kwa Yesu duniani, alikuja kuokoa kilichopotea.
Yeah. Hallelujah.
Mungu hawezi pata hasara.
Ndio.
Hawezi pata hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Piga kelele tena sema amen.
Amen.
Tutakwenda kuangalia sababu nyingine ya pili, kwa nini Yesu anazaliwa? Kwa nini Yesu anazaliwa? Kwa nini Yesu anazaliwa? Sababu ya pili ni kutujuza kuhusu Mungu na kweli yake yote. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Ngoja nisome kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: na uzima wa milele ndio huo, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sikiliza nikwambie, tulipozungumza kwenye mstari kwenye sura ya 3 mstari wa 16, yale maneno anayoyasema pale anakuja kuyathibitisha kwenye sura ya 17 mstari wa 3. Maana kumbuka kule anasema wawe na uzima wa milele, akaishia pale. Alafu sura ya 17 mstari wa 3 anaendelea alipoishia sura ya 3 mstari wa 16. Ndio maana ukiangalia vizuri na macho ya rohoni anasema na. Kumbuka ule ni mstari mpya. Nataka nikwambie kitu. Uelewe. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali apate kuwa na uzima wa milele. Akaweka kituo. Alafu ukienda kusoma 17:3 pale kwenye kituo anaanza anasema na. Manake kama na kulikuwa na sentensi nyingine iliendelea. Ndio maana anasema na uzima wa milele ndio huu. Manake anakamilisha hadithi aliyokuwa anaisema kwenye sura ya 3. Haleluya. Anasema na uzima wa milele ndio huu. Sasa hapa anaanza kutambulisha watu wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Kwa Yesu anapotaja ye Mungu wa pekee wa kweli ni kwa sababu alijua kwenye dunia ya leo wako miungu wengi. Alilazimika kuambia wanadamu ya kwamba huyu aliyemleta ndiye Mungu wa kweli. Watu wakimgeukia maisha yao Sema amen. Anamtaja Mungu, lakini baada ya kumaliza habari za Mungu anakuja anajitaja na yeye na Yesu Kristo uliyemtuma. So, hiyo ndio ilikuwa project ya Yesu kuja huku, awatambulishe watu Mungu wa kweli. Maana wako watu walikuwa wanaabudu kwenye mizimu, hata leo wako watu huko India wanaabudu mandazi, wako wengine huko wanaabudu mawe, wengine nyoka na ng'ombe. Kuna sehemu ukienda ukakutwa umeua samaki ni kesi, kwa sababu ni Mungu. Wengine aliwakuta Paulo anasema kwa Mungu asiyejulikana. Kwa nini Yesu asiwaambie watu? Sikiliza nikwambie, na sisi jioni leo na usiku wa leo tumekuja tukwambie ya kwamba Yesu anaokoa. Alipokuja alikuja okoe maisha ya mwanadamu. Alipokuja alikuja alete badiliko la kweli. Yule ambaye alikuwa anaenda kulia, then anarudi kushoto, anasema sina hakika kama huyu ni Mungu. Anaenda huku anasema hapana, nako sioni tumaini. Nataka nikwambie usiku wa leo liko tumaini kwa Yesu. Ukigeuza maisha yako, hilo ndilo tumaini la kweli, na maisha yako yatabadilika. Sema amen.
Amen.
Tuna watu wengi wanateseka, wanateseka. Alafu cha ajabu wanajidanganya kwa sababu wanaenda wengi, wanajua kwamba basi ni Mungu wa kweli. Biblia inasema njia ile ni nyembamba tena imesonga, na ni watu wachache wanayoiona. Mimi nikuhakikishie kabisa, nasimama mbele zako, mbinguni wataingia watu wachache, lakini kuzimu ni rundo la watu. Ngoja nikwambie kwa nini iko hivyo. Leo unaweza ukatoka hapa ukaenda mtaani huko, ukiwakuta vijana ukaambia wanangu, ngoja nikawanunulie bia, wote watakufuata, wataacha hata kazi. Wale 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 waambie wanangu, twende church, utasikia kila mmoja anaanza kugeukia huko. Njia ile ni nyembamba, kwa hiyo inahitaji watu lazima wajikane, waseme hapana. Usiku wakati wewe uko hapa, wenzako wamelala. Wakati wewe unatamani uone vile siku ya leo inabadilika, mwenzako amepiga usingizi. Au unasikia kesho, baba, mimi ndo yule mwanao mwaminifu. Mchungaji kaitisha mkesha hajakuja, alafu anasema ni mwana wa Mungu mwaminifu. Hawa watu wamewekwa na Mungu, na kuhakikishia kweli, akikwambia kitu hajasema yeye. Ngoja nikupe ushuhuda. Siku moja tulikuwa kwenye mkutano Lindi, sehemu moja inaitwa Makitikiti. Nilipofika pale siku ya kwanza, siku hizo wakati tuko vijana tulikuwa wakorofi kweli. Nikaenda mtaani nikaambia watu waliniambia ule mji ni watu wachawi sana. Nikaenda mtaani nikaambia nipeni speaker, mimi sijaja kuhubiri. Kama huyo fanya nini? Naambia nipeni niwaambie watu vitu. Nikamwambia sasa, nimeambiwa huu mji ni wachawi. Kama kuna mwanaume kweli aje kanisani pale, tunalala na mlango uko wazi. Nimemaliza, nikaondoka. Ile naondoka nakuta watu wanavuta nguo zao juu. Nikajua kisha kumana hii. Sikiliza nikwambie, siku moja usiku kama nikawa ninahubiri. Wakati ninahubiri, kuna watu wakawa wananipiga picha kwenye giza. Nikawaambia picha zenu kokote mnapeleka, hamwezi ona sura hii. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ukitaka kuniona, umtoe kwanza Yesu, mtenganishe pamoja na mimi, then baada ya hapo ututoe katika Mungu unilete nje, then ndipo utaniona. Wakati nahubiri nakuta maiki inakata. Nikamwambia mama, huu ni mchezo. Ukiona maiki inakata wewe vuka tu hapa. Usihangaike, wewe vuka tu. Yule mama yake akivuka maiki inaunga. Nikihubiri nakata, mama fanya kazi yako. Anarudi hivi tunamaliza. Baada ya kumaliza nikamwambia hivi, huu mji nimeambiwa nyinyi ni wachawi. Lakini kabla tujaondoka mtazika mtu ambaye nyinyi ndio mlikuwa mnamtegemea. Akamwambia asanteni, tumemaliza. Anayemtaka Yesu anyoshe mkono, usiyemtaka rudi nyumbani. Unajua kuna wakati sio wakati wa kuwabembeleza wanadamu, kwa sababu kwenye dhambi hawabembelezwi.
Nenda kule kwenye baa leo. Nenda kule kwenye klabu. Hakuna mtu anawabembeleza, wanakwenda kwa pesa yao. Kwani wanataka si kwa Mungu tuwapigie magoti? Yaani tuhangaike kujenga kanisa. Alafu pia tuanze kuhangaika na mtu, njoo kwa Mungu wewe, utaenda jehanamu. Jehanamu unaenda wewe. Huo ndio ukweli. Leo mna bahati mbaya, mmealika mwinjilisti. Kwa hiyo ndio bahati mbaya mlionayo. Sikiliza nikwambie, siku ulipofika nikamwambia tunabadilisha position. Kama tulikuwa tunaomba saa 11, leo tunaamka saa 8, na kama tulikuwa tunaombea kanisani, tunaenda kuombea huko huko wanakoishi. Mwambie tufanye, nikamwambia leo tunaenda kuomba, tunatembea. Na kabla tuondoka hapa tunaomba. Tutakaye kutana naye aone tu amekutana na miti inatembea. Kwa sababu ni umbea wake. Wewe sana leo umemtoa nini, nini kimemtoa nyumbani kuja kutembea? Ataenda kusimulia mwenyewe. Baada ya kumaliza yale maombi saa 11 tukarudi tukalala. Siku tumemaliza crusade tumelala. Asubuhi naamka, mchungaji anakuja kuniamsha. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amka, amka na amka. Hivi unajua siku ile unahubiri mimi nijua umeongea umetania. Nikamwambia lini? Kwa sababu nilikuwa nimehubiri mara mbili. Sisi siku ile usiku umesema kuna mtu atakufa hapa, sisi hatukuwahi kuacha. Nikamwambia kwanza mtumishi, naomba tubadilishe kauli. Sio natania, yaani nikiwa pale naongea sio mimi naongea. Ila ni Mungu ndo anayetamka kupitia kwenye kinywa changu. Haya, niambie taarifa. Ambia yule mzee amekufa bwana. Yupi? Mzee aliyekuwa mchawi kuliko wachawi wote kwenye kijiji hiki. Na huyo mzee sifa yake kubwa alikuwa akifa anafufuka. Na akafa karibia mara mbili, wakitaka kwenda kumzika tu anasikia bwana yule mzee amekohoa kwa ile ratiba ya kumzika imeisha. Akakwambia sasa hivi msubiria kweli hawaoni hata dalili ya huyu mzee kuamka. Nikamwambia waache wasubiri mpaka kesho, lakini hiyo ngoma imeenda. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanataka kutembea eti kama wadhaifu. Watembea yani akisikia ile nyumba kuna bibi mchawi, eti yeye ndo anapita mbali. Ngoja nikwambie, ili si giza hili. Tulipowasha taa hapa giza limebaki. Sasa unafikiri sehemu mnajenga leo mnafikiri kulikuwa hivi? Hii sehemu ndio kulikuwa na mwanga wa kutosha. Lakini kadri watu wanapozidi kusogea, nuru inasogea, kwa ile giza linakimbia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga makofi, sema amen. Piga makofi tena, sema amen. Sikiliza nikwambie, yaani ukitaka kutenda kazi kwenye mwili wa Kristo itategemea unamuelewa Kristo kwa namna gani. Ukimwelewa Kristo tu kawaida kama mtu wa dini, utaendelea tu moto wa Yesu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anapozaliwa, tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu usiku wa leo, lazima uweke kusudi kwamba nataka maisha yangu yabadilike. Kama nilikuwa nakuja kanisani sio kitu cha msingi sana, sasa hivi natakiwa kanisani iwe ni kitu cha lazima. Leo tuko na watu mchungaji anakuja kanisani akiwa hana kazi ya kufanya, yaani akiwa busy hawezi kuja kanisani. Unamuuliza nini? Eti nilikuwa naosha vyombo, nimechelewa kuamka. Ngoja nikuulize, leo hapa mtu tumpe tiketi ya ndege anaenda Ulaya na visa free, tunakupa na hela ya kukaa hoteli nyota 5, na kule tunakupa na dereva kwa kuendesha. Ndege inaondoka saa 8 usiku. Wangapi watalala? Unataka kwenda Ulaya haulali, lakini kwa Mungu eti ndo nimechelewa, nimepitia usingizi. Usingizi unatembea mpaka ukupitie. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kuna Wakristo watafika mbinguni, wataonyeshwa picha halisi ambayo Mungu aliwakusudia waishi nayo, wataikimbia. Kwa sababu wataona kumbe ilikuwa ni jitu lenye mamlaka ya ajabu. Yaani anaweza kuwa mimi ndo nilikuwa naogopaga nyoka jamani. Mimi nilikuwa naogopaga. Kumbe nilikuwa naweza kumwambia tu nyoka mpumbavu, wewe ndio upishe kwenye njia, mimi siangalii nafumba na macho. Sikiliza nikwambie, kama kuna mtu alikuwa amelala ama anamchukulia Yesu kawaida, leo nimekuja nikwambie Yesu ni kitu cha Leo nimekuja nikwambie, hiyo nguvu ikiingia kwenye maisha yako hautakuwa mtu wa kawaida. Watu wetu wanaona tu kawaida. Watu wanapita pale pale. Sisi tunakuwa tuna ibada huku, wao wanapita pale, wengine sio wanaenda huku, wengine sio wanaenda huku. Yaani wanapita kanisa kama kituo cha polisi. Pale atakiwa asimame mtu asubuhi pale. Ukisimama ukikutwa tu unapita pale unasimamisha njoo. Hata upige barakashia mwanangu, tunakuvutia huko. Sasa kufanya nini mzee? Hawezi kufanya. Mimi nakwambia kitu ambacho ni halisi. Mtu anakaa pale. Yaani usihangaike sijui kuhubiri, utamwambia tu Yesu anakupenda. Sikiliza nikwambie, mwaka mwingine tulikuwa tunahubiri sehemu moja huko Njombe. Wakati tunahubiri nikauliza, jamani, mji huu hauna wachawi? Wakaniambia wapo wazee fulani hivi wana hospitali kabisa, wanalaza hadi wagonjwa. Nikamwambia sasa hapa leo kimeumana. Nilikuwa na wadada watatu, nikamwambia tuombe tuende tukawatembelee. Tukafika kwa mganga mmoja tena nisamehe, mlango ulikuwa, yani nyumba yake ilikuwa imekaa hivi hivi na mlango wake ulikuwa unaingilia hivi. Kwa tumesimama pale nje, tukakutana na mke wake mdogo. Nikisema mdogo maana yake ana wake wengine 7. Yule ni wanane. Sasa hiyo isikushangaze. Katika hao wake 8 wanaoishi, 10 wamekufa. Maana yake ungeleta na wale 10 alikuwa na wake 18. Sasa nataka nikufungue macho. Wale 10 sio kwamba wamekufa kwa sababu ya ugonjwa. Ni akili ndogo tu, manake anatoa kafara moja moja. Tumefika pale naongea na yule mama. Naambia tunataka tuje tumsalimie mzee. Akaambia nyinyi mnamjua mzee au mnamsikia? Nikajua sasa hapa hamna tena habari ya kwanza kuleta amani. Ishakuwa fujo. Kwa itabidi jibiwe tu kwa fujo. Kaambia yeye anatujua au anatusikia? Umesemaje? Mlango huu hapa. Kitakachotokea huko ndani mimi simo. Kaambia angalia kisije kamtokea mumeo. Tukaingia. Kuingia pale yule mzee upande huko kulikuwa na sofa amekaa, anakunywa kabia. Ana wagonjwa wake wawili hapa wametoka mkoani kuja kumsikiliza mzee. Hapa kulikuwa na kiti cha miguu mitatu. Nikamwambia wadada, hiki kiti cha miguu mitatu niachie mimi kwa sababu hiki ndo anachoaguliaga na kikalia mimi. Nikakaa kwenye kile kiti. Wadada wengine wakakaa pale, mmoja akasema kaka mimi sikai nasimama. Nikamwambia wewe simama sawa sawa na Roho Mtakatifu alivyokuongoza. Mimi nimekaa hapa huku ndani naongea mambo mengine, kwa nje natoa sauti nyingine. Kakuta yule mzee amenitizama namna hii. Akamwambia nyie vijana mmetoka wapi? Tukamwambia tulikotoka mzee, hakuna sababu ya wewe kujua, wala sisi sio wagonjwa, wala hatuhitaji msaada wako, ila wewe humu ndani leo unamhitaji Yesu. Mzee akanitizama namna hii, nikakuta akaweka bia pembeni. Kaambia mtoto chukua bia peleka huko. Humu ndani naona hao watu wamekuja na majini yao na mapepo naona yananizunguka. Kaambia humu ndani leo kimeumana. Yule mzee akamwambia nyinyi watoto ni mafrimasoni wakubwa sana. Akapiga kelele akakimbia akatoka nje. Alipotoka nje nikasema sasa hapa ndio wakati ametuachia washirika. Eti unaogopa mtu anapita tuko na kazi unaogopa? Sasa una shida wewe. Mama unaumwa nini? Nina ugonjwa si nimetoka wapi? Uko tayari leo ukiombewa urudi kwenu? Niko tayari. Kwanza umewahi kumsikia habari za Yesu? Ndio. Ongoza kwanza sala ya toba. Kabla hatujakuombea tunakuongoza sala ya toba kwanza. Usitaki kupata faida kabla hujamkubali Yesu. Sio kaa chuma ulete. Baada ya muda, kumbe yule mzee akatoka pale, ameenda kwenye vibuyu vyake, kapiga peketu peketu, nalete mtoto kilia mlete, anakuta mtoto ali. Mzee akapiga akapiga, akaona mambo imekuwa ngumu mwanangu, akarudi mpaka mlangoni, akasimama, akaambia, je, watoto na uchawi wenu wote, nawaambia tokeni ndani kwangu, hamkuweka hata tofali. Tukaambia mzee, nyumba hii kweli ni yako, lakini ukifa hutaibeba. Yesu ni Bwana leo. Mzee akapiga kelele, akaambia ni watoto mlikotoka sijui, lakini nitakachokuja kuwafanya. Akaambia mzee, yaani mimi ukishataja kunifanya kitu ndio umesema toka kwenye kiti kaa chini. Kwamba sina mpango hata wa kuondoka hapa.
Tumetoka tumefika pale mlangoni, mzee akaingia ndani, akakimbia mpaka ndani, afu akarudi tena mlangoni. Sema yaani wewe mtoto nitakachokuja kukufanya. Nilikuwa kama pale, nikarudi tena hadi mlangoni. Nikamwambia mzee, usihangaike kunifanya nikiwa nimeondoka, nifanye kabisa hapa mimi hapa. Watu wamejaa wanaangalia kwa sababu yule mzee ni tishio. Sikiliza nikwambie, Yesu akiingia kwenye maisha yako, wewe si mtu wa kawaida wala sio mtu wa dini.
Yes.
Tumekuwa na watu wa dini hapo wanajiita Wakristo. Umedanganywa. Kasoma kitabu cha Matendo utaelewa Ukristo ni nini. Mtu hajawahi kuokoka hapo anajiita Mkristo. Yaani ni mpagani tu aliyestarabika. Hizo injili kama hizo mchungaji watu hawazipendagi. Hata tukiwa mtaani watu watamani kurusha bao. Ndio uhalisia, yaani mtu hujawahi kufanyika mwanafunzi wa Yesu, unafanyikaje kwa Mkristo? Unafanyikaje? Huwezi kufanyika Mkristo. Maana ya kuwa Mkristo, maana nimeyatoa maisha yangu kwa Kristo, anaishi sio mimi bali ni Kristo ndani yangu.
Yes.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Yes, sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Leo hii unaona kawaida kwa sababu unaona maisha yenyewe ndo haya haya mwanangu. Ukiona wadada wanapita na unapiga mirusi, na dada akikupiga mirusi na unageuka. Yaani nikwambie kitu. Yaani ukitaka pata mke wa kuoa, huwezi pigia huyo mwanamke hata kwa mruzi, hata kwa bahati mbaya. Yoyote anayepigia mwanamke mruzi, maana yake anasema wewe umekuwa mbuzi, geukia tu huku mbuzi, tuendelee. Mwanamke unataka kuoa, kwanza unaweza kufika ukamwangalia, sasa nilikuwa nakusalimia tu basi kwa heri. Maana kamba zote zimepotea. Kuna mtumishi mmoja anasimulia anakuambia aliwahi kumfuata binti mara tatu. Anafika anamwangalia mtumishi anambia hapana, leo bwana kuna wimbo nilikuwa nimemisi sana vile unavyoimbaga. Sasa nataka tu tuimbe wote. Yaani kwamba maana yake mwanangu madini yamepotea. Wewe mtu anakuangalia tu kwa macho makavu kabisa, unajua mimi nakuelewa. Mwana kujua amekufanya tu wewe tambala. Anapata hapo ujasiri wa kuangalia macho. Kwanza hajasema hata tuombe. Unajua tu shetani tu. Piga kelele, mwambie nitakuitia watu. Nimwambie jizi hili linakuja kuniibia. Sasa kama mtu amekuibia roho yako ambao umetunza kwa upendo kako kwa ajili ya kwenda kumpa mtu ambaye ni sahihi, alafu linakuja jizi linakuibia kitu cha thamani kama hicho, naona ache, unatulia tu kabisa. You have to make noise. Jizi nitakuitia watu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, yule mzee baada ya kupiga kelele, tukaenda kwa mganga mwingine, tukasema mzee, hiyo yako mwanangu, sisi tumeshakupa kipande chako, ukitaka mpoke Yesu, kama hutaki baki. Tumeenda kwa mganga mwingine, kumbe kasikia kakimbia muda mrefu. Sasa shida ikabaki mke bwana. Kwa sisi tunapita hapo, wamepangana wagonjwa, tunaenda kwenye hodi zake huko ili sasa tukawahudumie tu wagonjwa watakaoongozwa sala za toba, wabebe mabegi warudi, wengine wapi waende. Tumepita tukawakuta wagonjwa kweli. Yaani eti mgonjwa atoka na kisufuria katoka ndani kupika. Sikiliza nikwambie, ukitaka kufurahi maisha yako wewe nenda kahubiri injili tu. Yaani utaenjoy sana. Kwa sababu utaona vingine kama vituko vile. Yaani mtu anatokaje huko eti kaja kwa mganga wa kienyeji anapika, kapewa na jiko la kupikia kabisa. Akamwambia unaumwa nini? Akaeleza matatizo yake, akamwambia leta mgonjwa wako hapa. Kusanyikeni wagonjwa wote njooni hapa. Wewe si umesema ugonjwa wako wewe, wengine hatutaki. Watumishi, andika mkono hapo. Unapona, beba begi lako kwenu. Ya mambo ya kusema ulimtoa mgonjwa wangu nyumbani, wewe kwani wewe si mtu mzima wewe? Unajua nyumbani kwako, kwani tumekuiba? Hapana. Si tumekwambia uende kwako, kwani shida iko wapi? Ulikuwa na tatizo, ndio maana ulibaki hapa. Hauna tatizo, unakaa hapa unafanya nini? Tumemaliza hapo, tunarudi kwenye mlango tulipoacha watu wamekaa, tunakuta mama amekimbia. Hey, tunauliza vipi? Anaambia yule aliyekuwa amekaa hapa ni mke wa mganga. Aliposikia mnaanza maombi kakimbia. Sikiliza nikwambie mwanadamu, Yesu anakupenda. Sikiliza nikwambie mwanadamu, Mungu amekupa mamlaka. Yesu leo anapozaliwa, kaa peke yako kwenye kioo chako, utizame dhambi yako.
Mimi sitakuweko. Mimi Mungu alichonituma kusema ninasema. Na nataka nikwambie, hata kama uko nje unasikia neno hili, geuza maisha yako mwanadamu. Maisha yako yamehesabiwa, yako kwenye kiganja cha Mungu mwanadamu, hautakuwa na jeuri. Watu wengi hawaelewi. Hivi ndivyo tunavyoongea, kana kwamba ni wenda wazimu. Lakini Mungu kukutunza hata akakufanya ufike leo ni kwa sababu anakusudi na wewe. Inawezekana kwenye familia yako amekuchagua kwa ajili ya kutenda jambo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilikuwa natafakari maana ya mtu kuwa kanisani na at the same time kuwa nje ya kanisa. Yaani mfano yuko ibadani. Unajua mchungaji, huyu mtu anaweza akawa ibadani na akawa nyumbani kwao kwa wakati huu. Anaweza akawa ibadani na yuko posta kwa wakati huu. Kwa kuna wakati naposema ibadani na posta namaanisha nini? Hapa ndo watu wa kila mmoja ataanza kujitizama, nimewahi kuwa ibadani na posta au sijawahi? Sikiliza. Mtu yuko ibadani, anasikiliza neno namna hii, alafu message inaingia kwenye simu. Anaacha neno kidogo, anasikiliza message imetoka posta. Oi, vipi? Uko poa? Na anajibu, safi, niko fresh. Neno linakuja, anasikiliza neno. Vipi? Lini unatokea huko? Ah, ngoja nione ratiba zangu. Fresh. Lakini uko kanisani bwana. Haya kwa. Wanaendelea anapiga piga piga, anasikiliza mara kaka message, shetani bado anampiga yule mtu. Kameingia tena. Anaangalia tena simu yake. Kwa maana yake huyu mtu at the same time yuko kwenye position mbili. Yuko kanisani na yuko nje. Sikiliza nikwambie, tunatamani watoke watu ambao wanasema tunataka kumtumikia Mungu, watoke watu wanaosema tunabeba spika, tunaenda barabarani, hata kama watu hawatatuelewa, lakini Mungu akituelewa inatosha.
Amen.
Kwa mimi nataka Mungu mtu anielewe. Asiponielewa ndio vizuri, maana itamfanya akasome. Yeye atajiuliza huyu alikuwa anasema nini, mbona sijamuelewa? Mtu anatoka kanisani anasema, yani today the church was very fantastic. I was wow. Unatoka kanisani unarudi nyumbani unasema ngoja nitafakari kidogo, yani kile kitu nimesikia leo. Yaani mtu akikugusa, Baba tafadhali naomba uniache nipumzike kidogo. Nitafakari kitu ambacho nimesikia leo. Haleluya.
Amen.
Watu ndio maana wanachukuliwa tu na upepo. Hakuta majizi tu yako mjini, mengine yani yapo tu, yamebeba vichupa eti na makontena ya maji yanakuja kurushia watu. Kwani wewe rejeta? Maji si unao nyumbani? Leo tunaenda kanyaga mafuta. Come on. Ukanyaga mafuta ugundue nini? Who told you that? Kwamba eti upako unaingia kupitia kwenye miguu. Upako mwanangu, watu wanafunga.
Amen.
Watu wanakesha hapa.
Hallelujah.
Ngoja nikupe mfano mdogo. Unaweza kuwa unawaza napataje upako? Mimi nakupa assignment. Njoo lale hapa mwezi mmoja. Just one month. Kesha, yani hata usiombe. We lala hapa tu unajizungusha kwenye madhabahu unaambia Bwana nimeacha kitanda. Amua tu utakachotaka. Ukiamua kunipa upako fresh, usiponipa fresh. Just one month.
Hallelujah. Ufunuo.
Nenda kwenye daladala, tena daladala za huko wanapojifanyaga wengi hivi. Utasikia tu watu wanapiga kelele, niache, niache, niache. Nikuache kwani mimi nimekushika? Mtu anakuja na kudanganya eti njoo kanyage upako. Ninakupa keki ya upako unakunywa mpaka utakuwa unatapika nyoka. Utapika nyoka wewe, shimo la nyoka. Watu wamekaa wanadanganya watu. So let us tell you so that you could understand. Upako unatafutwa. Watu wanalala mapangoni kumtafuta huyo Mungu ambao unataka uone akitenda. Wewe mwanangu, hapa tuna watu hapa wamekula siku zote 360. Tuna watu hapa wamekula siku 360 hawajampa Mungu hata siku moja. Yaani siku ambayo hakula mwamba alikuwa anaumwa. Alafu Kupata upako. Sikiliza nikwambie, unapokula unaupa nguvu mwili, afu unauambia mwili nitese vizuri. Yaani unapokula vile unaupa nguvu mwili, afu unaizofisha roho yako. Kwa maana yake unauambia mwili itese roho yangu vizuri. Sasa mimi kwa sababu wewe unapozidi, asante Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie kitu hiki. Ukifunga mwili unasinyaa, matendo ya mwilini yanakufa. Kwa sababu matendo ya mwilini yanahitaji nguvu. Mungu, sisi ni watu, ngoja tuongee. Ili wewe utembee, si unahitaji mwili wako uwe na energy. Sasa hiyo energy inatoka wapi? Si lazima ule chakula. Sasa stop eating just for 3 days. Uone kama kutoka hapa itakuwa rahisi kama ilivyo leo. Unaweza kukuta unatembea tu umekasirika, watu wanakuuliza mwanangu na shida gani? Jamaa kakunja sura. Sasa hapo ndo mchungaji kaitisha maombi ya siku 3, ndo bado masaa mawili kumaliza. Unasikia wengine wamelala kule. Mimi nasema najua. Mwingine hata ukimgusa hivi, basi najua. Sasa nikwambie, tuongee tu kweli. Unafikiri katika situation hiyo unaweza tenda dhambi? Ila sasa situation ile unaweza ona hata nyoka amesimama pale hivi, ukaambia wewe ni nyoka tena ndugu yake shetani, na nyumbani kwenu ni shimo la kuzimu, pumbavu. Unakuta nyoka mwenyewe anaondoka tu. Lakini nyoka hawasikii, ni vile tu hujaelewa. Unafikiri hawasikii? Wanasikia na wanaona. Ila ukikuona ni wewe, mwanangu umeumia, kimbia kama unajijua ni wewe. Kimbia hata usimsemeshe kama unajijua ni wewe. Lakini ukijua yuko kuna yule aliye ndani sasa ametokea nje. Mchungaji, niambia madhabahu yako ina upako kweli, ule upako unauona.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tusio wanafiki. Kama unaona kitu you have to speak.
Hallelujah.
Yaani ukoona kwenye madhabahu unapata connection. Hiyo madhabahu ina nguvu ya Mungu.
Amen. Hallelujah.
Na madhabahu unaenda unaweza ukatafuta hadi mistari ya Biblia uone. Hujahubiri ndio maana hujui. Kuna mwambangu mmoja tulienda kuhubiri sehemu, ametafuta haoni. Mpaka tumetoka pale anauliza, mwanangu, hivi mstari upo kwenye Biblia upo?
Kabla upo.
Nilicheka sana nikasema, umepigwa na kitu kizito. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, yaani kwenye maisha ya mwanadamu yuko mtu wa nje na mtu wa ndani.
Yes.
Mtu wa nje anatenda dhambi, mtu wa ndani hatendi dhambi.
Yes.
Kwa kadri unapotenda dhambi unamsababisha mtu wa ndani anaendelea kusinyaa namna hii. Kwa kadri unapofunga, maanake unamsababisha yule mtu wa ndani anaanza kutokea nje. Sasa yule mtu wa ndani akitokea nje mpaka akamfunika mtu wa nje, ndipo ambapo ukisimama sehemu wanasema huyu sio ndugu yetu. Nasimama eti unakutana na watu wengine wana mapepo, then wanahisi na wewe pia unaweza ukawa na mapepo. Sikia nikwambie, siku moja tulikuwa tunahubiri Karume. Kabla hatujatoka Jangwani tulikuwa tunahubiri sana Karume. Siku ile mimi nimepewa kuhubiri. Wakati naita watu kuokoka wakaja. Baadaye nikasema sasa nataka kuuliza wenye magonjwa baada ya kuombea waliookoka. Mmoja akaniambia nimetoka Kigamboni, nilikuwa na safari sijui wapi. Niliposikia mnahubiri hapa nikaja. Mimi nina vidonda vya tumbo, yaani vinanisumbua sijawahi kusikia. Na mimi vinakusumbua eh. Kaka kalete Pepsi. Yaani hicho ndio kipimo. Kalete Pepsi. Kaleta. Tukaweka mkono kwa jina la Yesu, vidonda vinyamaze kimya na ugonge chochote. Kama sumu za ukinywa mwanangu, hiyo sisi hiyo mimi sijakwambia. Chakula chochote kula.
Unajua unampa mtu kitu anatetemeka hivi mpaka kaka ule akakaa hivi. Na ni kaka very smart. Na ujue vile mtu akiwa na ugonjwa, ugonjwa hauna adabu. Hauna bisho wala hauna sister du. Jamaa akakaa kwanza, akakaa akafikiria, nikaambia nimesema kunywa. Akashika ile Pepsi, akapiga fundo moja, alafu akasikilizia. Akatizama na huko. Akachukua chupa, akapiga kiti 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 kiti, ikafika nusu, akaiacha. Akatikisa tikisa. Akapiga kingine, sasa mwamba ukatutia hasara kwa sababu pia alikunywa soda yote. Akapiga yote. Akatikisa, akarukaruka, nikamwambia ruka ruka vizuri. Ambaye sisikii kabisa kama naumia. Sisikii kabisa, yaani Mungu amenitendea. Katikati akarudi. Tukaambia tunapoambia Yesu anaokoa, mmeona watu wanaokoka. Yesu anaponya. Huyu mtu sisi hatujui. Wakati tunaomba dada mmoja akaanguka. Kaka, sio dada, sorry, kaka. Baada ya kaka kuanguka kuomba naye sana, mapepo yakalipuka ndani yake ya uchawi kutoka nyumbani kwao. Yakaanza kusema sababu kwa nini anataka kumuua. Baada ya kumwombea sana, unajua shetani ni mjinga, na ndio kitu nataka leo ukifahamu. Haleluya. Hey, mbona mmegoma kusema amen? Haleluya. Piga kelele sema amen. Mimi nataka nikupe kitu ambacho ulikuwa hauna, ukipokee leo. Ili waliokosekana leo kuja. Unajua Mungu wa ajabu sana. Ndio anakupa wewe package sawa sawa na vile unavyohitaji.
Amina.
Usiende leo kuhubiri pale barabarani afu tunaangalia angalia. Sijui nani anaweza fanya nini. Yaani unajua kinywa chako kina mamlaka ni vile wewe hujui. Unaona mtu anakusumbua, unaambia sasa hapo hapo ulipo nakwambia usimame utaondoka wakati sisi tumemaliza. Wewe endelea kuhubiri, usianze kuhangaika naye. Yaani condition utaondoka sisi tumeshamaliza. Sasa ataondoka ataenda wapi atajijua mwenyewe. Baada ya kumwombea sana, mapepo yakaja yakaleta uongo. Nyinyi ni wenye dhambi, siwezi kutoka. Ngoja nikwambie, unajua huwezi kumshika mchungaji. Unaweza ukapata laana. Mshikaji mchungaji, uliyelala ndo unafaa sana kuonyesha mfano. Nikamshika namna hii. Uone vile ukilala unaweza ukapata shida. Haleluya! Kwa Yesu la sana Bwana. Ah! Haya sasa sasa umeamka? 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 Wow, God. Sasa ngoja tutoe mfano. Uko tayari kwa ajili ya mfano? Sema ndio. Sema ndio basi. Si ndio? Haya. Nikamshika namna hii yule kaka. Nikamwambia nitizame kwenye macho. Unavyoona huko ndani kuna dhambi. Ya mama akaniweka kaka kaniangalia. Akaambia hata ulivyotuambia pale kwenye mkutano tukupime kama tuna dhambi tukuue. Tulikukagua tuliona hauna. Kaambia uliposema kwamba tuna dhambi umetoa wapi? Wengine ulionao wana dhambi. Nikamwambia mjinga wewe, funga kinywa chako. Nataka mimi nianze kuhangaika sasa kuanza kuangua hapa tuliona nani mwenye dhambi, nianze kutoa pepo. Nataka nikufundishe kitu. Sio kaka siku nakemea pepo, pepo anakuambia huyu ni mzinzi na unaacha. Wewe kumbe si unakaa na sisi kanisani, kumbe wewe mzinzi. Anakusumbua tu akili. Kwa sababu hata kama mzinzi, kwani amepewa nafasi ya kuwa mhukumu? Yeye mwenyewe anasubiri hukumu, anamhukumuje mtu? Haleluya!
Amen.
Acha nikupe nani ya tatu na nimalize. Jamani, sio mtu tukahubiri hapa mpaka asubuhi. Yes, na sababu ya tatu inasema hivi, tufanyike watoto wa Mungu. Yohana 1:12. Nimeconcentrate na kitabu cha Yohana. Siku moja nitakuja nikwambie kwa nini nimetumia kitabu hiki. Kitabu cha Yohana sura ya 10, sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, Ndio hao ndio wale waliaminio jina lake. Bali wote waliompokea wakafanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Sikiza nikwambie, tumesoma kwenye mstari, kwenye sura ya 17 mstari wa 3, anasema na Yesu Kristo uliyemtuma. Leo Mungu ananifunulia kitu cha ajabu sana.
Mm.
Yaani ananifunulia kitu cha ajabu sana. Kwamba yaani kitu cha ajabu sana. Biblia imeandikwa katika mfumo wa ajabu sana na ndo najua leo.
Yes.
Wa ajabu sana na ndo najua leo.
Mm.
Yaani umeandikwa katika mfumo, inaenda huku, inaandika mstari mmoja, ikitoka mstari mmoja inaacha space, inaenda kwenye mistari mingine. Ikiandika ile mistari ikikutana na story ambayo inahusiana na ule mstari wa kule, inarudi tena inamalizia ule mstari. Haleluya.
Amen.
Kumbuka kule anasemaje? Na Yesu Kristo uliyemtuma. Lakini sura ya kwanza mstari wa 12 anasema waliaminio jina lake. Maana yake yeye mwenyewe ameshajisema kule kwamba wakishamwamini Mungu, wakimwamini pia na Yesu Kristo. Lakini huko anasema bali wote waliompokea. Maana yake wale sasa walioliamini jina lake anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hallelujah.
Alafu eti mtu anakuwa mtoto wa Mungu na bado huyo mtu kuna vitu vinaitwa sijui vijini, kuna vitu vinaitwa sijui vipepo. Unajua ni kitu cha ajabu eti mkute mtu yuko kanisani na ameokoka, eti wote tunakemea mapepo naye anaanguka na mapepo. Iko shida sehemu. Let us speak. Iko shida sehemu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie, jioni na usiku wa leo tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, lazima sisi wenyewe tuhakikishe majina yetu yanaandikwa mbinguni.
Amina. Amen.
Lazima sisi wenyewe tuwe miongoni ambao wanapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ya kufanyika watoto wa Mungu. Sasa ukishafanyika mtoto wa Mungu, mtoto wa kanisa la moto ulao kutoka Dege, wewe ndio kawalete wengine. Kuhubiri very simple.
Yes.
Yaani rahisi sana, shetani tu ndo anakudanganya. Eti utawaambiaje, mbona hujui hata mistari? Sasa mbie, kwani nani alikwambia Yesu wakati anahubiri alikuwa anasoma mistari? Nani alikwambia? Ngoja nikupe mfano mzuri. Watu wengi hawaelewi. Unaweza enda mwambia mtu maisha yako tu.
Yes.
Yaani ukaongea tu story ya maisha yako. Niliweza kuwa hivi, lakini siku moja nilipokutana na Yesu nikasema ndio kwa Yesu. Mwanangu, kwani huoni mimi napendeza? Wewe hutaki? Anaangalia mwanangu mwenyewe ndo kwanza. Nilikuwa naangalia mshikaji kule jangwani. Nakuta mshikaji mwenyewe moja tumekutana naye siku moja, anatembea suruali yenyewe iko hapa. Alafu magoti yamekaa hivi, alafu anatembea hivi sasa. Mimi nikamkamata, mwanangu sogea hapa, akasogea. Kwa nini mwanangu unatembea hivi? Mwanangu najua kuna vitu napigaga sana miguu inakosa nguvu yani. Inafanya nini? Inakosa nguvu. Mwanangu sisi tunajua labda wewe bisho. Hamna mwanangu, nguvu tu inakosekana. Mwambie kwamba kama miguu yako haina nguvu, yuko ambaye tunamuita ni Isola, yaani anaweza rejesha kitu ambacho kilikuwa kimeondoka. Mimi wale walevi nilikuwa situmii nguvu kuwahubiria. Naambia mwanangu, umekuwa mlevi miaka mingapi? Mwanangu hata sikumbuki. Naambia sasa fresh. Nakupa wiki mbili. Acha tulevi, tulia, njoo church. Wewe njoo tu pale nyuma unapiga piga mapambio. Kwanza kabla hujaamua, piga picha. Iweke nyumbani. Leo hii. Hivyo hivyo ulivyo. Piga picha, weka nyumbani. Hapo baada ya wiki mbili upige picha, afu zishike zile picha mbili ulinganishe, afu utachagua maisha unayotaka. Very simple.
Hiyo mistari mingi mwachie mchungaji. Hiyo mistari mingi wewe mwachie mchungaji. Ukifika sasa wakati umehubiri vizuri ndio utaanza kuta kumbe nahitaji kuwa na mistari. Sasa umeshanogewa hadi kale kamoto kamekuingia. Eti mdada, nilikuwa na dada yangu mmoja anakwambia yeye alikuwa anasoma Jangwani. Yaani mpaka anafika shule kila siku ameongoza sala ya toba wanaume 5, 7. Yaani ulikuwa ukimuita tu umeumia. Oh, sister, sorry njoo. Ah, sawa kaka nakuja. Umeumia. Hiyo injili atakao kupiga hapo. Tena akwambia kwa fujo sikuongozi usala barabarani tumenyosha tu mkono umetulie, piga magoti. Kwa sababu si uko unataka kunizalisha mimi barabarani, sio nataka mimi. Nilikuwa namwambia nani? Sio ni huyu. Nilikuwa namwambia hawa ambao mchungaji wanajifanya huko wanasema unapiga kelele. Hawa siku wakisema wanamtaka Yesu, ongoza sala ya toba barabarani pale. Tena wapige magoti. Watu wanajifanya wauni. Tena hakuja mtumishi wa Mungu. Hebu twende tukaendelee tukawa tunazungumza huko. Kwa sababu wewe hapo una shida, hiyo mwenye shida. Unajua watu wanataka, yani wakiwa wazima hivyo wanajeuri kweli. Hawataka eti akitaka kuokoka okoke kimya kimya. Mbona wakati tunapiga kelele kwamba sisi tunapiga kelele, ulipiga kelele mpaka halmashauri. Unataka kuokoka, unataka uokoke. Nilikuwa na mchungaji mmoja akwambia kahubiri sana, kahubiri. Njoo kuokoka watu wamegoma. Njoo kuokoka watu wamegoma. Kuna mtu katiwa kibano usiku huko, eti anakimbilia kwa mchungaji. Mchungaji nataka kuokoka. Akaambia subiri muda wa mkutano. Mchungaji akafunga dirisha akalala. Asubuhi kaja nataka kuokoka, akaambia subiri muda wa mkutano. Muda mkutano umefika, akasema haya, kabla sijaendelea na kuna mtu anataka kuokoka. Unaambia akatafuta sehemu kuna kokoto, akaambia piga magoti hapa. Na sala ndefu. Kama unajua watu tunajifanya tunawahurumia sana, wanakuwa wajinga. Mchungaji Japhet kwa pastor mmoja kule nani kule kwetu. Yule pastor anaambia kesi za watu kanisa linapiga kelele, wanaenda hadi halmashauri. Eti kanisa linapiga kelele. Baa hazipigi kelele, ila kanisa linapiga kelele. Huyu si mjinga huyu. Nataka sisi tukae tuwachekee. Who are you by the way? Cheza na wanaocheza nao. Yaani wewe unamkataa, anakuweka pumzi kwenye mabomba yako ya mapua. Ndio unapata hiyo upepo, unapata nguvu, unaenda unakwambia kanisa nakupigia kelele. Mbona basi napiga kelele hujasema? Shetani tu anawachokonoa huko ili waweze kuharibu kazi ya Mungu. Wamekutana na wachungaji wana miguu. Yaani anakwambia mimi hata nikibaki peke yangu napiga na mapambio. Unajua Mungu wa ajabu sana. Akikupeleka sehemu kwanza kanisa lazima unajua kuimba. Hiyo yani hiyo ni moja ya sifa. Kwa sababu inafika kipindi uko peke yako, sasa una mwimbaji utafanyaje? Sasa inabidi tu uanze hivyo hivyo peke yako. Na hapo ngoma anakwambia, hii ngoma mwanangu hapa ndio imefika yani haina mpango hata wa kuondoka. Ukiona tunakupigia kelele unaondoka mwenyewe taratibu.
Wahame mjini, wahame mjini au sio?
Unatuacha. Sasa tuanze eti unakaa na mtu unaanza kunani. Yaani mimi nakwambia mchungaji, wote wanaokuambia wanapiga kelele hapa watakuja hapa, wanataka kuokoka.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Watakuja hapa.
Amen.
Hata kama Mungu tunayetumikia hayupo, lakini kama yupo hawataokokea sehemu nyingine yoyote. Hapa hapa ndipo wanasema wanapiga kelele, ili waje kuungana na sisi tupige kelele pamoja. Ila akikutana na watu wanasema mnapiga kelele, aseme na mimi nilikuwa nasema hivyo hivyo, bwana usiseme bwana, bwana bwana, hata tusaidia kutuliza wengine. Unajua wanafikiri kama sisi tunahubiri, wanafikiri sisi tunaabudu kama Mungu wa kwao vile. Hatuabudu Mungu jiwe. Yuko Mungu anaweka pumzi kwenye maisha ya mtu. Alafu asubuhi ikifika sasa wakati wa kuamka, anamgonga ule mtu pap. Maana amekupa tiketi ya kuamka. Wengine hapa tumeamka mara nyingi tulikuwa tumekufa, huo ndio kweli. Wala pia watu wanakufanya usingizi.
Unafika huko umenyongwa na wachawi. Yesu anaangalia anasema hapana, huyu dogo ninakusudi naye, kwa nini huyu mtu anataka kumuondoa? Anafika pale asubuhi anakugonga pale. Okay. Leo usiku nimeota ndoto kama nakufa kufa vipi? Ulishakufa wewe. Haleluya!
Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Wengine wanapiga kelele ba, hata sisi tupige kelele kwa Bwana, sema amen.
Amen.
Yaani wao wapige kelele ba, sisi tusiwaambie, sisi tunakaa pale pasta. Watu wanapiga muziki mpaka saa 8. Lakini tunalala. Wanaimba wimbo gani?
Uongo na mrozi.
Mlongo na mluzi hao ni watu wa kuchoma. Hao wako baya. Ni wajinga sana. Mlongo na mlozi hao ni watu wa kuchomwa, wao wako baya. Hapo wanaambia wenzao muongo na mchawi hao ni watu wa kuchomwa. Maana yake wao kwenye vigezo wa watu wa kwenda motoni ni waongo na wachawi, ila walevi, wazinzi au mwanangu fresh mbinguni peponi. Wale watu ni wajinga. Sisi tunavumiliana nao tu, tunalala tu usingizi, tutafanyaje? Bwana tufunge tu masikio si tulale fresh. Piga kelele sema amen.
Amen.
Piga kelele tena sema amen.
Amen.
Huwezi jua tu wenzangu walikuwa wanasema tuone leo kama watakuja hapa. Tumekuja. Ndio watu ambao tunafanya kazi ya Mungu kana kwamba tunamkomesha. Yaani ukibishana tu umeumia. Yaani ukibishana tu. Ngoja nikwambie kwa nini nasema mimi ukibishana mimi umeumia. Siku moja tulikuwa tunaenda kwenye maombi ya kufunga siku 3 kavu. Kule kanisa tulikuhamia. Na siku hiyo nilikuwa naumwa, sijawahi kuumwa kiwango kile. Maji yanatoka mwilini, nikikamua na taulo, lile taulo linatoka maji. Lakini naambia naenda kwenye maombi na anafunga. Na afi mtu hapa, wewe unaona sura ya kufa hii? Kama una sura ya kufa mwanangu, shauri yako. Nimefika kwenye maombi. Yaani nimefunga na ninapiga ngoma ya typhoid. Siku ya tatu mama ndo ananishtukia mimi napiga vidonge vya typhoid. Alafu sijana. Akakaa chini. Akaambia mtoto utakuja kutufia. Nikamwambia mimi siwezi kuwafia mama. Yesu alishawafia tayari. Huwezi amini, nilitoka mzima kabisa. Na vidonge havikuisha. Na nikasema kwa sababu nimemaliza siku 3, vidonge vilikuwa vijaisha. Shauri vitupa huko. Mzima, huyu hapa anatembea. Sikuamalizia kisa cha yule mzee wa kule Iringa. Tumeondoka, yule mzee akaanza kutembea na vibuyu barabarani. Anasema wale watoto wa Dar es Salaam wanajifanya wamenizalilisha na waua wote. Kafa yeye. Unataka tutishie, tunatuambia eti hapa mnapiga kelele. Wachawi wanaruka humo kila siku, mbona useme wanapiga kelele? Unataka kutuambia nini? Watu wanafikiri, yani watu wanafikiri tukishaokoka basi sisi tunaitwa akina ndio mzee. Yaani Mungu ametupa hekima kuliko watu wote. Ndio maana halisi ya kuokoka. Ndio maana halisi ya Yesu kuzaliwa kwenye maisha yako. Yaani amekupa hekima kuliko watu wote. Yaani wapagani wa watu wasikutishe. Tunataka sisi yaani kwamba eti sasa mlokole gani mbona unaleta ubishi? Kwa hiyo unataka kutuambia tutoe kanisa, tuanze kubeba mabanzi tunaondoka. Wanasema mambo ya ajabu kweli. Kwa nataka sisi tuanze kubeba speaker. Kwa sababu tumetuambia tunapiga kelele. Mwanadamu ndio anayehitaji kelele kwa sababu yeye ndio anakaa na mapepo. Ngoja sikia miti inakaa na mapepo, sisi tukaihubiria miti. Nitakwambia hapa mnapiga kelele. Kwa nataka tukakae msituni. Kwa tukahubiria msituni sasa, tukakae kule. Miti tunaambia kwa sababu neno la Mungu linasema hubirini injili kwa kila kiumbe, kwa ndio umechagua miti. Basi utanie. Angalia watu wa kucheza nao. Baba, na hapa tunajenga.
Hallelujah.
Nasema hivi, mlio group yenyewe mkianza kujenga, tuambieni tunaleta hela.
Amen. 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 Amen.
Wao kama walikuwa wanafikiri kanisa linaondoka hapa, bwanangu umeumia. Ndio kwanza mnapanga kujenga.
Na vyombo, mwanangu mzigo utakao unagongwa. Hey. Kama kitanda chako kiboko. Tunakuja tukokote chini. Dawa ya jeuri ni jeuri. Hata Yesu mwenyewe alipoambiwa na yule nani akamwambia eti umeambiwa sijui nini, akaambia mwambieni yule mbweha. Niko hapa siku tatu. Yaani ajipange, maana kama alikuwa anajua siku moja, niko hapa siku tatu. Sasa sisi hapa tuko mwanangu mpaka Yesu mwenyewe anarudi.
Hallelujah.
Yaani wale wadogo wale, wakina nani, wakina Ima wale. Yaani mzee akitoka akina Ima anashika mic. Wanasema Yesu ni Bwana. Tena akiingia wadogo watakuwa na nguvu wasikwambie mtu.
Hallelujah.
Kwa kama na mpango wa kukimbia wewe kimbia kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamezoea kuona watu wa dini. Yesu alipokuja, alikuja awatoe watu kwenye dini, awape ufahamu halisi wa mambo ya mbinguni. Tunataka sisi tufike hapa nani? Jamani, Yesu anakupenda. Unajua hivyo tu basi. Haya basi tumemaliza ibada, turudi nyumbani. Alafu tunaacha watu wanaondoka na mapepo, wana magonjwa. Sio sisi wametukosea, sio sisi. Hii namba nyingine kabisa wameikosea. Sikiliza nikwambie, ukiona wengine unashindana nao lakini unashindwa kuwashinda, ungana nao pia, nao ni busara.
Amen.
Yesu anakupenda. Yesu hataki mtu apotee. Tunaongea hivi si kwa sababu labda nyingine yoyote, tunaungana na ule upendo alionao. Yaani tunawaambia watu njoo kwa Yesu maana kuna uzima tele. Hata ameng'ang'ania mauti. Eti dini. Kwanza hapa sisi tumetaja dini, tumetaja wokovu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele sema amen.
Amen.
Piga kelele tena sema amen. Sikiliza nikwambie. Ujue vile Yesu akiingia kwenye maisha ya mtu kinatokea. Nakupa mfano mmoja mzuri sana, upo kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8. Ukisoma habari ya pale, Yesu anapomwambia Petro atwike mpaka kilindini akashushe nyavu. Sikia Petro anamwambiaje? Maana amezoea. Alafu ni mchana. Yeye ni professional kwenye mambo ya uvuvi wa samaki, kwa anajua samaki wanapatikana usiku, sio mchana. Watu wengi hawajui, wanafikiri samaki huwa wao wajinga. Wanaona mchana, wanaona ndoano. Ndio maana ili sasa samaki ale ndoano, tunaweka kitu kule ili ndoano isionekane. Ndio maana halisi ya kuweka kitu pale mbele ya ndoano ni kwamba kumwambia samaki, tunajua wewe mchana mwanangu unaona. Sasa ili usione tulichoweka hapa, tunakuwekea ugali. Kwa hiyo akiona pale anaona ugali. Akifika hapo kagonga ndoano ndani. Umeweka nyavu yako. Mchana anaiona anakimbia. Usiku tunamwekea taa na huku chini tumemwekea ndoano. Kwa yeye ana concentrate kutafuta mwanga kule, angalie ndo angalie huku chini. Ndio maana halisi usije ukamwona Petro alikuwa mjinga anaposema mzee, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Sikiliza nikwambie, wakati namaliza, Petro akasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Sikiliza nikwambie, wakati Petro ametendewa muujiza, haoni faida anayoenda kupata baada ya kuuza samaki. Haoni vile mke wake atampokea akisema switi switi leo ameleta masamaki. Lakini anaona nini? Anaona dhambi kwenye maisha yake. Anasema hivi, ondoka kwangu Bwana, kwa maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwanza, picha ya kwanza ilikuja akimwaza Yesu kama nabii, na kwa taratibu za Kirumi za Kiyahudi ilikuwa sio ruhusa kabisa nabii ambaye ni mtakatifu akae na watu wenye dhambi. Kwa Petro akiangalia taratibu za jamii yake, anaona Kabisa kuwa na Yesu. Wewe leo mara ngapi Yesu amekutendea muujiza na hujaona dhambi yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Mwanangu, piga tu kelele maana ndo Krismasi hii hapa, alafu ndo maisha yanaendelea. Na hakuna Krismasi nyingine kwa mwaka huu. Kwa usiposherehekea vizuri imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vitu vingi natamani tuvitafakari kwa pamoja. Kila mmoja na maisha ya kwake. Kila mmoja ana namna ambavyo anaishi. Kwa kuzaliwa kwa Yesu kunapaswa kuwa kioo cha maisha ya muumini, ya muamini katika Kristo. Ikiwa kuna sehemu iko shida, anapaswa kujichunguza kwa wakati huo. Kwa sababu anapozaliwa Yesu kwenye maisha ya mtu, ndipo ambapo anabadilisha maisha ya huyo mtu. Kwa wakati leo tunakumbuka kuzaliwa kwa Kristo, tunakumbuka mchakato wa wokovu. Kwa tukiwa tunakumbuka mchakato wa wokovu, tunaamua sasa kuuishi na tunauisha pia maisha yetu ya rohoni. Hata kama kuna sehemu tuliona yanaenda chini, tunayo nafasi tena ya kuyarudisha kwenye nafasi halisi. Ndio kusudi la watu kuweka kitu kinaitwa Christmas. Achana nao, mashetani wanatajaga vitu vyao, wanajua wenyewe. Ndio kusudi la Christmas. Maanake mtu ajitazame kwenye kioo, ajitazame kwenye vipimo, aone, je, ninapoenda kwenye mwaka mpya miguu yangu yote iko ndani au kuna mmoja uko nje? Ndio maana halisi. Wala sio kula pilau. Ile mwanangu, ile ni bonus. Unagonga pilau kama bonus. Yaani umetengeneza maisha yako na Kristo leo, unafika nyumbani unaambia ngoja nikapime hii mitambo kama inaweka vitu. Kwa sababu najua nimekuwa mpya. Sasa naweza nikakuta kumbe nimekuwa mpya hapo kuna sehemu vitu havijarespond vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama hapo ulipo. Haleluya. Hata mwingine ambao unaona amelala bado muamshe, unaweza kukuta kumbe Yesu kaishapita naye. Sasa muamshe tu. Muamshe tu, mwambie tu Bwana usije ukapita na huyu mtu tutapata kesi. Kwamba huyu mtu ilikuwaje akapitia kanisani na vile wengine tuna ugomvi nao, sasa ndio inakuwa kesi kwa sababu. Na sisi tunahakikisha utaamka tu. Yaani jichanganye tu. Yaani humu utaamka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mtu wa moto ulao. Unaweza ukaona moto ulao kama kitu tu kimeandikwa hapo, lakini huo ni ujumbe wa Mungu kwa ajili ya maisha ya mtu. Kuhakikisha huyu mtu maisha yake yanakuwa matakatifu. Na kanisa ni hospitali ya Mungu, wanaingia watu wa aina tofauti tofauti. Kama kuna mtu anasema nimesikia neno la Mungu, ninataka kumpa Yesu maisha yangu, kwa Kiswahili chepesi, nataka kuokoka, anyoshe mkono wake. Usione aibu, kwa sababu kufa utakufa peke yako. Sisi tutakwenda tu kukuzika kwa nia ya kukusindikiza, lakini hatutaingia kaburini. Huo ndio ukweli. Kama kuna mtu anataka kutengeneza maisha yake na Kristo, asogee tu hapa mbele, hautapigwa. Sogea tu hapa mbele. Sisi wenyewe tunaokoka. Mimi niliwahi kuokokaga mara nyingi sana, sijawahi kutaja tu historia. Yaani mimi kila nilipokuwa naangalia movie ya Yesu nilikuwa naokoka. Nikiangalia tu nikisikia vile Yesu anapigwa misumari, nikiitwa naokoka naokoka tena. Kwa nimeokoka mara nyingi sana. Karibu hapa mbele kama kuna mtu anataka kutengeneza maisha yake na Kristo, ama kuna mtu hajawahi kuokoka. Hii ndio nafasi yako ya kutengeneza maisha yako. Karibu tena. Na kama wote tumeokoka tupige makofi kwa Yesu. Tutakwenda kuomba kabla ya kuahirisha session hii, na mimi nikarejesha kipaza sauti kwa mchungaji. Tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuomba. Tunajua kuna watu wengine wana mahitaji, lakini pia tutakwenda kuomba katika namna tu ya kumshukuru Mungu kutufikisha hadi wakati huu. Ni kwa neema, sio kwa akili zetu wala si kwa nguvu zetu.
Wala si kwa sababu tunazo fedha za kwenda hospitali, wala si kwa sababu tunaishi kwenye nyumba nzuri, wala si kwa sababu nyingine yoyote, ila ni kwa neema tu iliyo katika Kristo Yesu. Na sisi tunapoishia Mungu shukrani, ni kwamba tunasema asante kwa yale uliyotutendea, ni kwamba tunasema asante kwa vile ambavyo umetutunza. Kwa tutakapokwenda kuomba, kila mmoja atakwenda kufungua kinywa chake aombe kwa Mungu. Na wakati huo pia tunakwenda kuendelea kujitabiria mambo ambayo tunatamani yaendelee kutokea katika mwaka unaokwenda kuanza. Endelea kujitamkia, maana hakuna mtu mwingine atakutamkia yale mambo unataka, kwa sababu sisi hatujui wewe unataka nini. Tutakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante Mungu mwenye nguvu, asante Jehova Nisi uliyetupa neema ya kuwepo katika kanisa la moto lao, ambapo Bwana madhabahu yako iko hapa inanena nguvu zako.
Mwaminifu, Mungu uliye asante mwaminifu.
Nasi Mungu tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya session nzuri ambayo tumekuwa nayo hapa kama watoto wako, e Mungu, kudhihirisha ukuu wako Jehova. Asante kwa wewe kuruhusu kuwepo hapa pamoja nasi. Tunajua kabisa Bwana ulikuwa umekusanyika pamoja nasi, umenena pamoja na masikio yetu Bwana, umenena pamoja na mioyo yetu e Mungu. Kunawezekana kuna mahala tulikuwa na shida, nawe Bwana umekuwepo kwa ajili ya kutuganga mioyo, nawe Bwana umekuwepo kwa ajili ya kututengeneza, nawe Bwana umekuwepo kwa ajili ya kuturekebisha, ili Mungu unapotokea katika kumbukizi lako na maisha yetu yakageuzwe, na maisha yetu yakatengenezwe, na maisha yetu yakatafakari maisha mapya. Na kwa sababu hiyo jioni na alfajiri ya leo Bwana, tunasogea mbele zako tukikurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya wasaa mzuri Bwana ambao tumekuwa wote usiku wa leo jioni hii hapa mahala hapa Bwana, sifa na utukufu ni za kwako.
Maisha chini. Reko mayando riko sekretariando kasete yandoriko.
Hatuna namna njema ya kunena, lakini katika yote endelea kutawala kwenye maisha yetu, endelea kutawala katika fikra zetu, endelea kutawala katika mawazo tuliyo nayo, endelea kutawala katika shughuli tulizo nazo, endelea kutawala kwenye kila eneo.
Riamamando riko sate ya potorobo sande riko seke. Kora mayando riko siate nanana yando ribobosa. Riko mayande sate ya kete sate ya kora.
E Bwana, hatuna namna njema nyingine zaidi zaidi ni kukukaribisha uingie kwenye maisha yetu, nasi tukaone nguvu yako Mwokozi, nasi tukaone jina lako likitamalaki katika maisha yetu.
Yeko yando riko sate yakata yanda mando. Koriba yeto rika yando robo siando rikasa. Yako yandere sate ya kari babando riko seke. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Endelea kusema nasi, sema nasi tuwapo katika usingizi, sema nasi tuwapo katika njia zetu, sema nasi tuwapo nyumbani mwako, sema nasi tuwapo katika maeneo mbalimbali, ya kwamba utawala wako ukatokee kwenye maisha yetu, ikiweko magonjwa yacha yakanyamaze katika jina la Yesu, ikiweko mishale ya maadui zetu, e Bwana ikanyamaze katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatamka nuru ikatamalaki kwenye maisha yetu, tukaone wema wako Bwana, tukaone wema wako usiku, tukaone wema wako asubuhi, tuwapo tu katika vitanda, tukaone neema ya Bwana ikiwa imetuzingira.
Baba, neema yako Baba, nguvu zako Baba, asante kwa maana ulizaliwa kwa ajili yangu. Asante kwa ajili ya ukombozi e Bwana. Asante kwa ajili ya nguvu zako e Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako e Bwana. Asante kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako e Bwana. Reko mayato pariko seterekea. Koyandera baba yuda ribo kasea tayande. Riada baba senduriko satea. Repo ya keseteri nama. Kera mama yandera pasete yete. Erebo sanduriko ya tera babasa. Yakate yandora baba sate ya kura nderebo.
Endelea kunena na maisha yetu, endelea kunena na maisha yetu Bwana, endelea kutuimarisha kwenye kila udhaifu, tukaone nguvu mpya, tukaone kuendelea mbele.
Neno ili popote litakaposikika liendelee kuleta mageuzi. Reko yande masete ya tobaya. Kari mama yedorabo sete kere maya.
Wacha vifundo vya miguu yetu vikaongeze nguvu in the name of Jesus.
Kora basendo riko sakayando.
Ropo kosagaria katika jina la Yesu tunafarakana na kila mamlaka za giza, tunafarakana na kila mamlaka ya nguvu za adui ambazo Bwana kila itwapo leo wanakusudia mabaya yakageuke kwa mema katika jina la Yesu.
Koriandera basete ya kore mama. Yado baseke rebo yandere kosa. Kera yento raba sete. Yapo ya kesete ya koderabosa. Kari mama sendo riko payeko seke.
Waliokusudia laana wacha zikageuke kwa mema katika jina la Yesu.
Kande baba yetera babasa. Yakora ndera baba sete reko.
Wanaotuchimbia mashimo wacha mashimo hayo wakatumbukie wenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Keri mama mama saka yandoroko. Kari basando rikosia.
Kila baya linalotamkwa kwa ajili ya maisha yetu, ee Mungu, likageuka kwa jema katika jina la Yesu.
Baba, neema yako, Baba, mkono wako, Baba, hatua zetu, Baba, nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wacha moto ulao, ee Mungu wetu na Baba yetu, wakaongezeke watu wa baraka, hata walio kinyume nasi wakafanyike kuwa ndugu zetu, tukatende kazi yako kwa pamoja katika jina la Yesu.
Baba, mkono wako wa neema. Reko ya namazendoroko yatata. Koriba sendoriko sate yakata.
Wacha tukaoneshane upendo sisi kwa sisi, Bwana, na ndugu wanaotuzunguka kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mwokozi.
Kori na masando napokasa. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana
Na mioyo ni Mungu unayejaribu viuno, e Bwana.
Katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya wamama, tunaomba kwa ajili ya vijana, tunaomba kwa ajili ya wababa wa kanisa la mito, wa kanisa la moto lao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakakae katika kukubaliana, wakakae katika mafungamano ya kuendana na maono ya mchungaji wa kanisa hili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rikusetira mama yandora bosa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, neema yako e Bwana, nguvu zako e Bwana, uweza wako e Bwana, nguvu zako e Bwana, nguvu zako e Bwana. Kurabayandirikusatirako karabayandorokosaka.
Kila aliye kinyume na kazi ya Mungu, Bwana ukamtokee, ukamwelekeze yaliyo mema kwa ajili ya kanisa la moto lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukainue watu Bwana kwa ajili ya kanisa hili, watakaowasaidia, watakaowashika mikono kwa ajili ya ujenzi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neema yako e Bwana, nguvu zako e Bwana, uweza wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, neema yako ikufunike na kukusaidia. Baba, nguvu zako
Hii sehemu umeichagua Bwana, sio akili za mchungaji, sio akili za wazee wa kanisa, sio akili za washirika, lakini una kusudi na eneo hili Jehova.
Baba sakata yako kari mama sandareko yando robo. Baba, neema yako iko yanena yene mase kura masitira mama sinduria boshaka.
Nasi tunakuita mwamba wa uzima, Mungu mwenye nguvu, ukainue watu kwa ajili ya ujenzi, ukainue watu watakaonisapoti kwa jina la Yesu.
Baba, mkono wako Baba, nguvu zako Baba, utukufu wako Baba, neema Baba, pendo lako lerima siridiri mamelea keri mama yandoroko satira babasa.
Wababakotokosaya indarabakoseke katika jina la Yesu, wacha mamlaka ya kimungu ikatamalaki na kuongezeka zaidi katika madhabahu hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, neema yako Baba, mkono wako, uwezesho wa kimbingu, nguvu za kiungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Wakati tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu, Bwana ukatuongeze, Bwana ukatuongeze, Bwana ukatuongeze, Bwana ukatuongeze, ukatuongeze Mwokozi, ukatuongeze kwenye uchumi, ukatuongeze kwenye afya, ukatuongeze kwenye maisha ya kawaida kwa jina la Yesu.
Baba, neema yako Baba, nguvu zako Baba, uwezesho wako katika jina la Yesu Kristo.
Tunakataa mafarakano katika ndoa kwa jina la Yesu.
Riko yana mamaka riko rababa sando riko saka riko yando riko shata yando robo saka kori mama sando riko karima shandi riko ritra basanda rabo sete rebo saya riko sana mando riko rianda rabasaka.
Tunakataa kila mapigano, Mwokozi ukaingilie kati katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Rekatabasa rebokosakata koriandaramakosekete rikoribakandarababosi rakadakasekete.
Nguvu zako
Ukawakuze watoto wa kanisa hili, wakakujua wewe Mwokozi, wakakujua wewe Jehova.
Baba, uweza wako Baba, neema yako ya tera mamande rabosaka katika jina
Kuna wakati sisi tutamaliza kazi na wao Mungu watapokea kijiti.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
E Bwana, ukawalinde, ukawatunze Jehova, ukawashibishe maarifa ya kimungu kwa ajili ya kazi yako Bwana.
Baba, wape nguvu na afya, maisha yao Bwana yawe ndani yao katika jina la Yesu.
Wacha moto ulao ikaongezeke, wacha moto ulao ikaende mbali, wacha moto ulao ikaende mbali Bwana, kama lilivyo neno lako ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao, na hiyo ndio kauli mbiu ya mahala hapa.
Karima sendereko sate kantara baba saterebokaya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Karima sikutibu shaka riko yando robo bosande riko yando roko sete karababa sato yando robo seke karia mama yando riko saka riko yando roko saka lada bayando riko sekete riko yando robo saya.
Wacha kila kitu kinachosimama kinyume na kanisa la moto ulao, wewe uliye moto ulao Bwana, ukasimame na kuingilia kati katika jina la Yesu, maana neno lako linasema uwafanye watumishi wake kuwa kama miale ya moto ekosakatabasha peketekotakapata rapakaseketeshe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, neema yako Baba, nguvu zako Baba, utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wacha hilo neno likathibitike, wacha likathibitike Mwokozi, likathibitike Jehova, likathibitike mwamba wa uzima rebakadekosaya rekeribokosakaria katika jina la Yesu.
Baba, mkono wako Baba, nguvu zako, uwezesho wako e Bwana, katika jina la Yesu.
Walio kinyume na kazi yako ukawageuze mioyo yao, wakakuelekea Mwokozi na wakakimbilia malango ya moto lao katika jina la Yesu, maana ndiko uliko uponyaji, maana ndiko uliko eneo ambalo Bwana yale mambo yanayowasumbua yatateketezwa kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ori masandereko ori nanamandoriko kora baba sandoriko sayanda baba bayandoriko rimasande kori mamande kusitiribo saka rabo yandoroko saka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Riko yanamandoriko saka.
In the name of Jesus.
Sante Roho Mtakatifu, Jesus Christ yako.
Asante Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu, sifa na utukufu ni zako Bwana Yesu.
Sante Bwana, Sante Robosaka Karama Kosatea Sante Rabuka Yandori Riko Yandoriko Saka
Hatukufanya kama tutakavyo, kama mbingu zitakavyo. Wacha siku hii ikakumbukwe ya kwamba tulitamka maneno yako hapa na yakawa mbegu na yakageuza maisha ya watu walioko ndani na walioko nje. Wacha halisi ile wanaopita na kukanyaga ikawahubiria Injili na kuambia hii ndio sehemu nimechagua ukuwepo hapa. Hata walioko katika zao wakageuzwe akili zao, wakageuzwe mawazo yao na kuingia mahali hapa na kuwa washirika kamili katika jina la Yesu.
Katika
Ninakuamuru wewe, watu wanaokukanyaga wakipita wakasikia injili ya moto lao, wakasikia injili ya moto lao, na mioyo yao migumu ikageuzwe, na mioyo yao migumu ikageuzwe, wakakaribie katika kanisa la moto lao na wakapokea nguvu ya Mungu
Amen. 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 Amen.
Itakayobadilisha maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Amen.